Serikali kama serikali ilitoa mwongozo wa mwaka 2019, ilipitisha mwongozo wa kitu kinaitwa blueprint. Sasa ile blueprint imetoa maelekezo kadhaa ikiwemo taasisi za serikali ambazo zinafanya kazi zinazoendana kiasi zifanye kazi kwa pamoja. Kwa sisi hapa katika kufanya kazi zetu pamoja hatufanyi tu kwamba na Baraza la Mazingira, ila tunafanya na wadau wote ambao tunahusika nao, ambao tunahusiana nao. Inapofika mfano swala uteketezaji wa kemikali na kemikali taka, moja kwa moja unapoteketeza unateketeza kwenye mazingira. Kwa hiyo kazi lazima tutaifanya pamoja na watu wa mazingira. Lakini kuna kemikali za migodini ambazo tunatumia, ambazo tunazisimamia. Kemikali za migodini hizo, anayehusika na madini ipo Wizara Mama ya Madini, lakini ipo na Tume ya Madini. Kwa hiyo unapokuwa unafanya unasimamia kemikali zinazohusiana na madini, ni lazima ufanye kazi kwa pamoja na Tume ya Madini. Nitoe mfano, mwaka juzi tulikuwa na upungufu wa cyanide ambayo ni kemikali inayotumia kuchenjua dhahabu. Ilipanda bei kutoka shilingi 400,000 mpaka 1,200,000. Sisi kama wadhibiti, na kilichopelekea ilipopanda ikapelekea kushuka dhahabu uzalishaji kwa sababu ya gharama ya matilio. Sisi kama wadhibiti tulikaa pamoja na msimamizi wa eneo la madini, tukasimamia, tukaishusha bei ikarudi katika hali ya kawaida na uzalishaji ukaongezeka, hali ambayo inaendelea mpaka sasa. Kwa hiyo sio shirika tu au sio tu Baraza la Mazingira, bali taasisi zote ambazo tunahusiana kwa kufanya kazi pamoja, pale ambapo inalazimika tuunde timu ya pamoja au ukaguzi wa pamoja tunafanya. Lakini vile vile kama sehemu ya ufuatiliaji tuna ukaguzi wa wadau, tuna ratiba ya ukaguzi wa wadau wa mara kwa mara ambao tunakwenda kuwatembelea kwenye maeneo yao, na ndio maana tumesogeza kwa upande wa Geita huku, tumefungua ofisi Geita kwa ajili ya kufikia wadau kwa urahisi zaidi na kuwapa huduma kwa urahisi zaidi kadri inavyowezekana.